Young Africans bado haijui inaendaje Tabora.
Hawajui vipi Yanga.
Hai.
Yanga hawajui vipi wanaenda.
Ndo, yani ndo kauli inasema hivyo. Haijui inakwenda vipi. Yaani sawa sawa leo asubuhi sema leo sijui naendaje ofisini, sina nauli. Au barabara zina foleni. Au bana mabasi bajaji zimejaa. Sio, umeelewa vizuri.
Kwa Yanga wana nauli au?
Haijui inaendaje Tabora kucheza mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons utakaopigwa Machi 12, 2026 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Sawa eh? Taarifa zinasema kwamba ndege za kwenda Tabora leo zimejaa. Kesho hakuna ndege. Ndege ipo Alhamisi Machi 12, 2026. Nasikia taarifa hiyo? Of course kwa watu ambao fahamu ni kwamba uwanja wa Sokoine umefungiwa. Na jana juzi taarifa ilitoka kwa maana kwamba siku mbili zilizopita, lakini jana mida ya jioni kuelekea usiku taarifa pia ilitoka kupitia ukurasa rasmi wa timu ya Tanzania Prisons, press release ilitoka kwamba mechi zote za ligi kuu za Prisons kuanzia mechi ya kwao dhidi ya Young Africans itachezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Ali Hassan Mwinyi.
Sio mechi ya Yanga peke yake na mechi nyinginezo zilizobaki. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, na lakini taarifa zikawa zinasema kwamba Yanga hawafahamu kama mechi mbadilisho venue kwa sababu hawajapewa taarifa na bodi ya ligi.
Wewe si unamfuata tu mwenyeji.
Yeah.
Mwenyeji si uwanja wake sasa umefungiwa, unatakiwa umfuate aliko.
Yes. Of course, na hiyo ilikuwa ni kitu cha msingi ukifanya, lakini sasa taarifa ambayo tumezungumza hapa ni kwamba wao hawajui wanakwenda vipi Tabora kwa sababu pia ndege zimejaa. Na ndege ambayo inapatikana tarehe 12 mwezi Machi. Ashraf, kwanza inaingia kichwani
Kwa nani? Ipi?
hiyo ya kusema kwamba wanahoja kwamba
Yanga wanahoja kwa sababu watu wamebadilisha uwanja.
Hawajui wanaendaje.
Watu wamebadilisha uwanja, watu walishapanga, usikute watu walishakata tiketi ya Mbeya siku nyingi.
means,
Unajua hizi ndege za loko mnakata mapema. Sasa
Lakini hatuna uhakika kwamba Yanga alikuwa ameshakata tiketi, si ndio?
no, najaribu kukupa hiyo experience. Inawezekana watu walishakata, uwanja umefungiwa juzi. Leo mtu kwa sababu ukifungiwa unatakiwa haraka haraka utafute uwanja.
Na ndio alichokifanya Tanzania Prison.
Wamepeleka mechi Tabora.
Sahihi.
Sasa Yanga wanafikaje Tabora?
Wanafikaje vipi Juma?
kwani kuna means moja ya usafiri Ashraf?
Kuna no. Kuna njia nyingi. Kuna ndege ndio hiyo ambayo inaonekana kwamba ina changamoto. Kuna kupanda treni hapa mpaka Dodoma, then mbali wakapanda basi wakaenda huko Tabora, lakini pia kuna gari ambayo inaweza kutoka hapa kwenda Tabora kama ambavyo timu nyingine huwa zinafanya pia. Wao wako kwenye level za juu ambazo wanaweza kumudu gharama za ndege, lakini inapotokea scenario kama hiyo, no way out. Ngoja nikwambie kitu Juma.
Ndio.
Yanga wana hoja, lakini kuna namna nyingine pia hawana hoja, hawana hoja.
Hawana hoja, haina nguvu.
Yaani ukitaka
Kipi ambacho kina nguvu hapo?
Yanga kutokuwa na hoja, taarifa imetoka mapema na mechi bado ipo na tarehe ya mechi bado ni mbali kutoka sasa hivi, si ndio?
Okay.
Wao pia juzi tu nitolee mfano mdogo, wao walikuwa na mechi, si ndio? Na mechi waliamua kuipeleka Zanzibar. Ile taarifa ya mechi opponent ambao walikuwa wanaenda kucheza naye walisikia tu kutoka kwa afisa habari, na wao wenyewe walisema kwamba tunawapa taarifa mashabiki wetu kwa ajili ya kujiandaa, si ndio?
Kutoka kwao wenyewe.
Simba akajaribu kuhoji kwamba taarifa tulitakiwa tuipate kutoka upande wa bodi ya ligi, lakini nothing happened kwa sababu wenyeji wa mchezo ndo waliamua mechi kuipeleka kule, na Simba walifunga safari kuwafuata watu Zanzibar, si ndio?
Waliamua ipeleke wapi mechi? Ndio.
Sasa Tanzania Prison uwanja wao umefungiwa na hajachukua time, wakafuata utaratibu wa wapi wao wataenda kucheza hiyo mechi yao. Haikuwa ni issue tu ambayo wao wamejiamulia. Watu walikuwa wanahoji watu wengine kwamba kimsingi unapobadilisha uwanja wako unatakiwa utoe taarifa siku 21 kabla, au imezidi au imepungua sana siku 7, si ndio?
Ndio.
Lakini tunategemea unabadilisha uwanja wako kwenye mazingira gani? Umeopt tu kwamba uwanja wako uko sawa, unaamua kuondoka, au uwanja wako upo katika mazingira magumu. Sasa uwanja wa Tanzania Prison umefungiwa, yani hawabadilishi uwanja by choice. Yani kumetokea ulazima wa wao kufungiwa.
Ulazima.
Wamefanyaje? Wamefungiwa na bodi. Kinachofuata ni kutafuta uwanja kwa haraka, kitu ambacho wamekifanya within 2 days na uwanja umepatikana. Bodi wamewajibu kwamba mnaenda kucheza, tumewakubalia.
Lakini tumeangalia Yanga wana mechi nyingine na Azam.
Sawa. Kwa nani ana mechi?
Yanga wana mechi na Azam.
Tanzania Prison ndio mechi yao ya mwisho kwenye ligi.
Hapana.
Wana mechi nao pia, si ndio?
Yes.
Yanga cheze Alhamis Tabora. Ana mechi Jumapili.
Sawa.
Kuna Ijumaa na Jumamosi ya safari.
Ndio watapanda ndege sasa.
Ndege haipo ya Ijumaa, unaambiwa kutoka Tabora.
Si ndio wanapanda SGR Juma?
Wengine wanasafiri vipi hayo?
Wanatumia barabara.
Sasa kwani Yanga hawezi kutumia barabara?
Wao watumie barabara au special unatoka wapi?
Yaani huo special unataka kuutengeneza unatoka wapi?
Yaani Yanga wakitumia kwani kupanda panda ndege si miaka hii ya karibuni tu, zamani si walikuwa wanapanda basi. Juma,
Swali la msingi unajua ni nini? Tuzungumze tu kwa mfano wa kawaida, licha kwamba ni kweli ndege sijui hazipo sijui nini. Barcelona amecheza lini La Liga? Mechi ya mwisho.
ilikuwa ni juma ngapi ile?
Jumamosi sijui Jumapili.
Ilikuwa Jumamosi au Jumapili?
Jumamosi.
Ah, Jumamosi, kwa Jumamosi.
Leo anacheza.
Wamesafiri na ndege.
Ndio maana nikasema okay, kwa sababu kama umesikia hapo nimesema nataka niulize swali, lakini inawezekana ni kweli ndege zimejaa, lakini wanacheza leo. Nachozungumza hapa, means za usafiri sio moja.
Sio moja, lakini pointi ya msingi tuangalieni jiografia.
Kwa Juma.
Kwa sababu mfano leo wenzetu, sawa, mimi
Jiografia si ndio maana, kwani ni mabasi tu yapo?
Twende Juma tutaelewana.
wenzetu jiografia yao iko supportive. Inawezekana wakati mwingine isiwe ndege, lakini hata hiyo njia ya chini ikawa friendly.
Juma unavyozungumza zifu mechi inachezwa
Okay,
No.
Kenya.
sawa.
Leo tunazungumzia Tabora, Yanga wana mechi Jumapili.
Okay. Sawa Juma.
Yanga akicheza mechi Alhamis, anaondoka Ijumaa kurudi.
Nani?
Kwa hiyo hawezi kuondoka Alhamisi hiyo hiyo unaondoka.
Alhamisi wanaweza kaondoka. Mimi nishawahi kuona Yanga, sawa? Nishawahi kuona Yanga wamemaliza mechi siku huo wakarudi na hakuwa na mechi. Ilikuwa Tanga, walikuwa wanacheza kucheza dhidi ya Coastal Union, wamemaliza mechi ule msimu ambao walimfunga Simba goli 5 ule. Wamemaliza mechi wakapanda basi kurudi Dar es Salaam. Sawa? Okay, taarifa wao wameiona jana kutoka kwa wenyeji wa mchezo. So waliiona jana, hawajapata taarifa kutoka bodi ya ligi. Wenyeji wa mchezo wamewaambia kwamba mbunge inapigwa wapi?
Tabora.
Hivi leo wangeanza logistics za kukata SGR leo wakaondoka, wakafika Dodoma pale wakachukua chuma wakaenda, wangekuwa hawajafika.
Au wakachukua tu basi leo, basi lao.
Jana ile ile wachezaji wapo wanapewa taarifa Juma, wangepiga basi hapa, achana na basi.
Jana ile ile.
Mimi wapande SGR mpaka ni masaa mawili tu mpaka Dodoma.
SGR tu bwana.
Pale wakawa wamepunguza huo umbali, wakapanda basi wakaenda huko. And then mechi ikipigwa Alhamisi wanarudi.
Wanafika lini huko?
Mechi wapi?
Mimi nafikiri Ashraf ana hoja.
Kwani Alhamisi wakitoka kule night, si ndio? Najua atakuwa wamechoka recover na nini, lakini pia kuna room ya mwalimu kuweza kufanya rotation, wana wachezaji wengi. Kile kikosi kina watu 25 Juma, wanaweza wakafanya rotation, wengine wakacheza na wakashinda kwa sababu huo ubora wako nao, na ndio maana walisajili wachezaji wengi. And then mbungi kiisha pale, wanapanda basi tena wanafika Dodoma, wanapata SGR Ijumaa mchana wako hapa, Jumamosi wanafanya training. Sawa.
Umeelewaje hiyo mechanism Juma?
Wanafanya training, wanacheza na rotation wanaweza kufanya. Yaani hakuna huo special kwamba sijui mechi isichezwe au mumchagulie nani au taarifa bodi ya ligi. Kwani wao taarifa waliitoa
Kwa hiyo hoja yako fupi hapa ni kwamba Yanga wanataka uspecial ambao haupo.
wakacheze mechi kama wao.
Waache, sema tu waache uspecial.
Yaani yes, waende wakacheze mechi. Yaani mimi sijaona hoja kwamba kuna mechi na Azam. Kwa nani ana mechi nyingine? Au kwamba hii mechi ya Azam dhidi ya Yanga ni special sana kuliko wao watu wengine ambao wanatakiwa kucheza mechi?
Magunga unamsikia nani?
Ndugu yangu.
Ashrafu anasema Yanga wakacheze mechi waende na basi lao lile ambalo ni la siku nyingi lipo Jangwani pale, wapande waondoke.
Waende wakacheze mechi bwana.
Ama kama ni ngumu waende mpaka Dodoma,
Ni ile basi ni la siku nyingi.
asilipo linatembea, waende nalo. Lakini we unaona kuna hoja, Yanga wana hoja, lakini kwa sababu hata watu wanaobadilisha, watu wanapobadilisha, watu wamefungia uwanja.
Yo.
Je, wanapofungia uwanja watu wameangalia ratiba ya ligi yako?
Na je uwanja unapofungiwa mtu anabadilisha venue ndo mechi isichezwe?
Nafikiri Juma, Ashraf pia ana hoja, lakini siamini kama mamlaka zimefungia uwanja wa Sokoine kwa kuamua tu. Kuna vitu vilikuwa havipo sawa sana, ndio maana uwanja ulifungwa.
Yes.
Na nafikiri walifuata pia, walizingatia pia kanuni. Prison kuhamisha kituo cha mchezo, nafikiri wamezingatia kanuni. Sasa tuje tuhoji kanuni inasemaje?
Okay. Mimi nakupa kanuni hapa muda sio mrefu George.
Unaweza ukasema hiyo kanuni namba 9 hicho kifungu cha pili sana sana nafikiri ndio kitakuwa
Okay, sawa sawa.
kina mantiki zaidi.
Maelezo. Yeah, okay. Kanuni inahusiana na uwanja au venue. Sijui umenielewa vizuri. Naifungua hapa ili tuipate vizuri kabisa kuhusiana na jinsi ambavyo kanuni zinazungumza kuhusiana na mabadiliko ya uwanja. Sawa?
Yeah.
Unaweza kaendelea wakati naifungua hapa.
Kwa hiyo nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba tuisome kanuni ili itupe yani si nisemeje, itupe mwanga wapi tuanzie ama nini tuzungumze.
Itupe mwanga. Okay.
Kwenye engo gani Magunga?
No, hapa nazungumzia issue ya uwanja. Sasa mimi naifungua hapa.
Au unaweza Asha mpe hapo msaidie.
Wewe unayo kumbe hapa na.
Afu unataka tu kunisumbua.
Utaki kuisoma.
Mimi simu yangu mpaka nifungue hapa, unajua mambo mengi. Okay.
Ipo hapo hapo.
Ya pili, kifungu cha pili. Okay, kanuni ya 9 inahusiana na uwanja. Katika mazingira maalum timu inaweza kucheza mchezo wake wa nyumbani katika uwanja mwingine endapo kuna sababu nzito na za msingi. Utambulisho wa uwanja katika mazingira haya pia unawajibika kufanywa katika kipindi cha uthibitisho wa kushiriki ligi au kwa maombi maalum kwa TPLB angalau siku 7 kabla ya tarehe mchezo husika. Hiyo ni ya pili.
Hiyo ni ya pili.
Yes. Sijui umeelewa eh? Lakini pia kilichosababisha sasa uwanja ufungiwe kinatokana pia na kanuni ya kwanza na kifungu cha kwanza kwenye kanuni ya 9 inahusiana na uwanja, kwamba uwanja wowote wa mchezo wa ligi kuu lazima uthibitishwe na TFF. Klabu itachagua na kutambulisha uwanja wake wa nyumbani na kuitaarifu TPLB katika kipindi cha uthibitisho wa ushiriki wa ligi kuu. Sasa uwanja ule ambao umefungiwa ni kutokana na hii kuvunjika kwa hiyo nani ya kwanza. So nafikiri George unaweza ukaendelea kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unataka kuzungumza.
Ya, ukisoma nafikiri sababu ambayo imepelekea uwanja kufungiwa tunaweza tukaidumbukiza hapo kwenye kifungu namba 2. Sasa je, mpaka hizi kanuni waliweka siku za kutoa taarifa, maanake kuna vitu vingi watu wanazingatia.
Taarifa
Unajua hizi mechi zinachezwa mikoani, lakini hapo kuna sababu za kiusalama, kuna sababu za kimiundombinu, ndio hizo ambazo tunazungumzia watu kusafiri, kufanya maandalizi. Sasa ndani ya siku 7 ambazo zimetajwa hapa, je, timu zote mbili yani Yanga, tuwazungumzie Young Africans. Kwa hizo siku 7 hapa Juma zitakuwa zimetimia mpaka tarehe 12.
hazijatimia, juzi tu 7 zijatimia.
Siku 7 hazijatimia.
Tuwe tu wa kweli, 7 bado.
Siku 7 hazijatimia. Na issue ya kufungiwa kwa uwanja ni changamoto ya Prison, sio changamoto ya Young Africans.
Mechi ni
Young Africans atacheza mchezo kwa kuzingatia kanuni kwamba hizo siku 7 zimetimia ama hazijatimia.
Kanuni.
Yani hawajahalalisha bado kwamba wameweka mgomo kwenye hili jambo, lakini inawezekana wenyewe wakawa na realize zaidi kwenye kanuni. Sasa kazi kwao bodi ya ligi, kwa sababu hiyo ni dharura. Kufungia uwanja kutokana na kukosa vigezo ni sehemu ya dharura ambayo tunaidumbukiza kwenye kifungu namba 2. Achana kile kifungu kingine kinachozungumzia siku 21.
Na hata mabadiliko ya prison kwenda kwa haraka ndani ya kwamba haijafika 7 ni dharura pia.
Ndio.
Sawa? Hiyo ndio unatakiwa ujue kwamba okay ni 7 days lakini imetokea dharura ambayo pia kanuni inaruhusu kwamba kama kutakuwepo na hali ya namna hiyo, manake mabadiliko haya yaliyofanyika kwenda Tabora yanawezekana yako nje ya kanuni ya zile siku 7, lakini ni kwa sababu ya dharura.
Yes. Ya dharura ambayo iko nje ya Tanzania Prison pia.
Lakini pia kwenye hiyo kanuni namba 9 kuna kifungu kipo chini hapo.
Ndio. Kinasemaje?
Evans utanisaidia kuangalia hapo. Kinazungumzia
Namba ngapi? Namba 3
hebu tuniangalie hapa ili ni ku
Lakini hiyo simu ni yako.
Au katika
Usiwape watu, soma tu hiyo kanuni.
kutambulisha uwanja wake nyumbani, klabu inawajibika kuhakikisha cha 6 TFF au TPLB na mamlaka ya mwisho kuhamisha uwanja katika mchezo katika uwanja mwingine au kubadilisha kituo cha mchezo kwa sababu ambazo wanaona zinafaa kwa
kifungu namba 6. Yeah.
Mpaka waone.
mchezo wakati husika. Yeah.
Mpaka TPLB waone sababu au TFF.
Au TFF.
Kwa wao wana uwezo wa kuchukua mechi Tabora ilikopelekwa wakaisogeza Dodoma ili watu wote waende na SGR pale.
Yaani wao
Yeah.
Au wakairudisha KMC
wakiona kuna sababu.
Hayo, yani kabla
wakiona.
Lakini
hatujafika kwenye hicho kifungu, kuna kifungu kiko juu. Mwenye mamlaka, yes, mwenye mamlaka si ni mwenyeji wa mchezo, na akiwa amekubaliana na bodi ya ligi kwamba mechi yangu ya nyumbani kwa sababu ambazo zimefanya uwanja wangu wa nyumbani usitumike, mimi nimechagua uwanja fulani ambao ni jirani na eneo lako unalotoka.
Tusiende cha chini kwanza.
na
Means baada mimi kuchagua ninatumia uwanja gani Evans?
of course.
Uwanja ulioko jirani na wewe.
Jirani. Sasa Mbeya na Tabora ni jirani.
Wao ndo wameona ni jirani.
Kwa hiyo Mbeya na KMC ni jirani.
Yaani wao wameona ni jirani.
Aya, wewe Juma sorry.
Lakini namba ni
Na
Ashrafu subiri kwanza.
Sorry.
huo uwanja ambao uko jirani.
Hiyo ya jirani hiyo.
Nani
Evans unasemaje?
Unasikia? Huo uwanja ambao wanasema ni uwanja ulioko jirani na uliokizi vigezo.
Rich Kiza? Usikilize nani Ashrafu anataka kuvuruga kipindi.
Uliokidhi vigezo.
Vigezo.
Kwa hiyo unaweza kuwa uwanja uko karibu na Mbeya lakini hauna vigezo.
Hauna vigezo.
Mimi nilikuwa nataka nimuulize Juma.
Si Dodoma.
Juma, kwa nini wewe unataka wao waamue Dodoma?
kwa nini Dodoma unang'ang'ania?
Mfano, wakati Yanga wanachagua kuipeleka Amani, hakuna viwanja vya karibu ambavyo vinakidhi vigezo vya kuchezea ligi kuu.
Isamuyo ilikuwepo.
Mbona hawajaenda?
Hata KMC washai kuchagua uwanja wa huko.
Na mbona ukuwahi kuja kuhoji hapa kwamba kwa nini Yanga wapeleke kule ni Amaan Complex wakati kuna viwanja vya karibu?
Kuna Chamazi.
Kama Tanzania Prison wao wamekaa, wameona kwamba uwanja wa karibu kwao ni ule uwanja.
Waende wakapige mechi na wao hawajajiamulia Juma, maana yake walipeleka maombi, bodi ya ligi ikaona inafaa, wakawapa go ahead. Ndio maana wakasema huu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo huo mchongo wa kusema let's say kwamba bodi wanaweza kaja wakafikiria kwamba wanaweza kahamisha mechi kule kwa sababu ambazo wao wameziona za msingi wakapeleka Dodoma, hiyo room tena haipo kwa sababu walishawapa go ahead wao kwamba
Mimi
Inaweza ikatokea kama huo uwanja ambao tayari wamekubaliana na kabla siku ya mchezo kukawa kuna dharura nyingine, wanaweza kahamisha.
yani Yes, yeah, labda kuwe kuna dharura nyingine.
labda Juma, ukiangalia hii kanuni nafikiri kuna sehemu pia lazima iongezee nyama
Okay.
Waiongeze wao.
msimu ujao. Tumezungumzia hapo kwamba
Huo unawapa sasa ushauri wa nyama watakayoongezea. Ipi wasema waje wasemeje?
Waiongezee nyama.
tumezungumza hapo kwamba hata uwanja kufungiwa ni sehemu ya dharura, si ndio? Sasa kanuni gani inaenda kutumika?
Kwenye
Kwa sababu si mamlaka imefungia uwanja na siku hazienei kufika 7 ni dharura. Sasa kanuni gani inaenda kutumika hapo kuamua hili jambo?
Kanuni. Tunatumia tu neno dharura.
Kwa hiyo
No, lazima iwepo kanuni, hata kama ni dharura, kuna kanuni lazima iwepo kwamba
Au unachozungumza ni kwamba pia Ashraf, au unazungumzia kwamba pia timing ya TFF kufungia uwanja. Yaani kwamba wakati wanataka kufungia uwanja waangalie pia na schedule inayofuata.
Yes, correct.
Yaani kwamba yes, yani kwa mfano okay, tunataka tuufungie uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
wewe utakuwa umenielewa.
Na kuna mechi ambayo ilikuwa inapaswa kupigwa Isamuhyo tarehe fulani. Lazima tuangalie schedule, maybe labda tunaweza tukasogeza mechi mbele au kitu kama hicho.
Mbele.
Au hata kama tunafungia, lakini kuna kanuni ambayo ina wafavor watu.
Sahihi kabisa.
Yaani kanuni inatakiwa ifanye kazi lakini iwe na
Iwe wazi.
Sasa dharura tena na kuanza kuweka fairness.
usawa.
Yaani dharura
No.
kwani
ikitokea
Yaani kanuni,
okay, kwani
imetokea.
nisikilize basi. Inawezekana labda nimekosea.
dharura hii nani haimfevi?
No, mimi nadhani
Nani?
No, mimi sijamuunga mkono Magunga,
Magunga hoja
Ashraf, labda hujanielewa.
ila nimejaribu kuichakata hiyo hoja yake.
Hili jambo TFF imefungia uwanja, sawa? Unanielewa? Watu wanaweza kukomalia kwenye kanuni ya namba 9 kifungu cha 2.
Ndio.
Wewe unatuambia dharura, lakini hakuna kanuni inayozungumzia hilo swala. Umefungia uwanja na siku 7 si hazienei. Watu wanaweza kalialai hapo, utawakatalia.
Kwani ili taarifa itoke siku 7 kabla ya mchezo, nini kinatakiwa kiwe kimefanyika? Labda turudi kwenye hiyo kanuni.
Yaani endapo uwanja husika ambao unapaswa kuchezea mechi ukawa labda haupo sawa, ndo wanaufungia.
Turudi kusoma hiyo kanuni.
sawa.
Yaani
Nataka
Cha kwanza au?
hizo siku 7 kabla ya mchezo kufungiwa.
wacha tutafute sasa, tuwatafute wahusika hawa, tuwatafute prisons, tuwatafute bodi, tuwatafute na Yanga. Yanga na nyinyi tukiwapigia simu mshike, mtuambie mnaenda ama mwendi. Unaona? Lakini pia bodi, kanuni anayozungumzia Magunga hapa, dharura inapotokea, kanuni gani sasa inatumika?
Kanuni gani inatumika? Kwa sababu huwezi kutumia tu busara peke yake.
Na prisons mtuambie, mlipowasiliana na mamlaka kwa mnabadilisha uwanja, wamesha kumekubali, yani wao wakasemaje? Na ninyi uwanja wa karibu mmeona tu muende Tabora, mbona mmeruka hapa katikati? Kwa sababu huo
Sasa Juma, mimi
Sasa
Kuna
hilo swali lako hilo
Juma,
vigezo.
mimi linakuwa wewe usiwalazimishe watu wacheze venue
kwani wewe kwa nini unawapangia watu kwa kuona
no,
unayotaka.
karibu hao?
nimetumia kanuni tu ya karibu.
Ndio hiyo wao wameona karibu kule.
Wao karibu ni kwani KMC sio washawahi kucheza hadi nani kule?
Yaani swala la msingi ni mawasiliano kati ya prison na bodi.
Alafu
Na inawezekana wamefanya hivyo.
Okay. Hilo la kuchagua kituo ni la kwao.
na hilo swali lako Juma la kwamba wao wamekubaliwa baada ya kuzungumza na bodi. Kama hawakukubaliwa wasingekuja kutuambia.
Lakini pia
Maana yake kimsingi wao wamekubaliwa na bodi, ndio maana wakaleta ile taarifa
Washakubaliwa.
kuna wakati hapa Ashraf Alikamwe Zanzibar alisema mechi Zanzibar, wakina Juma wakampigia Karimu hapa akakanusha.
Akakataa.
Inawezekana ilikuwa
Kwa hiyo inawezekana kusema kwa prison ya kuhalalishi kama mamlaka imesema.
inawezekana Karimu alikuwa hajasoma na nili email bado.
No, alifuata utaratibu wa kazi.
Inawezekana wakubwa walikuwa wanafahamu, lakini yes, lakini Alikamwe mpaka anazungumza vile kwamba mechi itapigwa hapa, alikuwa na uhakika kwamba tumepeleka kule na tumekubaliwa.
Lazima bodi yani
Inawezekana Karimu Boimanda yeye alikuwa bado taarifa haijamfikia, lakini kama yes
Au walikuwa wanataka waje waitoe taarifa exclusive, hawataki watu wajue kama ni kweli wamekubali
Yeah.
kwa hiyo labda hapa pia hata tukiwatafuta bodi tuwaulize wamefanya maamuzi kwa kuzingatia kanuni ipi.
hawajakubali.
All right. Sasa na watafuta hapa
Na Yanga hawataki kwenda kwa nani, kwa kanuni ipi?
hawataki kwenda Yanga, kwani ashasema
siku 7, wanaweza wakasimamia hiyo siku 7.
Sasa kama unasema usafiri, kwani mtu akisema hataki kuja kwani lazima kwambie siji? Magari hamna na kujaje kwako?
hiyo ya kucheki tu asubuhi, ila hali ya hewa leo
Na umuhimu wa hizo siku 7 ndo unaweza ukawaelewa hapo. Labda Yanga inawezekana kweli wana mabasi, kuna train, lakini inawezekana wenyewe wanaamini logistic bora zaidi ni usafiri wa ndege.
actually
Wasiamini.
Unanielewa?
Na Ashrafu David Nkia anatufuatilia, anasema unaoja sana lakini upunguze Yani unapozungumza yani ni kama
ndo safari.
Anazungumza aggressive.
Yani huko aggressive ni kama sasa of course no, lakini muelewe tu kwamba yani hoja unayo.
Sasa si yuko direct kwenye point yake, anajiamini na anachosema. Sasa wewe mke wa shabiki wa timu gani?
Lakini ni kama vile sasa sio ni wa Simba.
Ni shabiki wa timu gani? Wa Simba. Una uhakika?
Ni una uhakika.
Sasa unafikiri swala la watu gani wanalifurahia?
Yani yeye anachosema Ashrafu ana hoja 100%.
Kama mtu kama hoja inamuumiza kwa vile anaongea aggressive.
Kwa hiyo okay, maybe namna ambavyo na
Sasa hivi ongea kipole kaka.
kwamba Yanga nafikiri wangetumia tu mabasi hii mechi wanacheza.
Jamani.
Anyway, dakika ni 45. Msikilizaji, na wewe unasemaje hii mechi? Mechi ipigwe. By the way, wachambuzi wote mna maoni mazuri.
Mechi itandikwe.
Mechi ipigwe.
Mechi ipigwe bana.
Mbungi ipigwe.
Mechi ipigwe na Yanga, chukueni basi, muende. Kama ndege hakuna, mseme safari hii sasa hii imekuwa ngumu, watu waamue tu kujitosa kwa sababu wameshazoea kupanda ndege, basi hii watu waende na basi. Na kanuni ya kucheza mechi moja na mechi nyingine kwenye iko masaa 72 iko sawa sawa.
Masaa 72.
Ukimaliza mechi Alhamis, mechi ya Jumapili iko ndani ya kikanuni. Unacheza. Ukisafiri leo, ukifika kule leo ni juma ngapi? Jumanne. Una Jumatano, Alhamis unacheza.
Ndio.
Kikanuni, na huwa kanuni haiangalii unasafiri. Kanuni nataka ucheze mechi moja na mechi nyingine.
Ufike kwenye eneo la tukio. Na ngoja nikwambie Juma, hizi timu zote nyingine hizi zinaishi kwenye mazingira hayo. Tena wao yani wanatumia basi kutoka timu inatoka wapi? Mashujaa anakaa wapi?
Kigoma hiyo.
Kigoma, akitoka hapo anatakiwa aende Ruangwa, akitoka hapo hatujadili Juma, unanielewa?
Ruangwa.
Na ndio maana nikasema hivi, watu wengine wanaishi kwenye haya mazingira. Yaani leo tusije tukaangalia eti kwamba Yanga anatakiwa kucheza na Tanzania na nani? Na Azam ndo tuone kwamba mechi sijui ipelekwe mbele, kumetokea dharura na ni acceptable. Tanzania Prison wao hawajajiamulia tu kwamba huu uwanja ufungiwe. Imetokea dharura immediately, wametafuta uwanja, umepatikana. Yanga kwanza mimi sitaki kuamini kwamba Yanga walikuwa hawajati. Yaani si waandishi tumepata hiyo taarifa. Yanga kweli jopo zima leo wasio na hiyo taarifa. Wameiona jana, walitakiwa watafute namna. Inawezekana leo wao washapanda SGR, washafika Domu, wanawasha chuma pale, wanaenda zao Tabora.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.